Audio Jungle. Audio Jungle.
Naitwa Lulu Kaniki, ni mwenyekiti wa chama cha AAFP mkoa wa Mwanza. Tuko katika harakati za uchaguzi na hapa tunaelekea Isome, lakini tazama hapa palivyo, hii njia ilivyo ni mbaya. Unaona hata ili gari tunalokwenda, hii bajaji tunaokwenda nayo imeshindwa kupita mpaka tuisukume. Ashumu kwamba tuna mgonjwa, huyo mgonjwa hajafa jamani, miaka 62 ya uhuru, sehemu iko hivi, kila siku ni porojo zisizoisha. Sasa sisi chama cha AFP hatuna maneno mengi, tuna vitendo. Na niko na mgombea udiwani hapa Bi Rehema, naye atazungumza kidogo. Hivi kweli tutafika? Ni miaka mingapi imepita? Tumezoea kuambia watu porojo, tutajenga tutajenga. Leo mnakuja tena kuomba, mtawatazamaje hao watu? Si ndio utakuwa unakwapua kwapua macho, huna la kuwaambia kwa sababu ulichowaahidi hukufanya. Jamani nyie ni mashahidi, angalia hapa tu ni kwamba mvua zimekatika siku mbili tatu pako hivi. Je, mvua zikiendelea kunyesha hapa patakuwaje? Mkitupa sisi ridhaa ya kuongoza hii kata hapa tutapasemea mpaka pataeleweka. Siwezi nikawadanganya nikawaambia mimi nitapajenga, hapana. Kuna vyombo husika, tutawasemea kupitia mgombea huyu wa udiwani ambaye Bi Rehema hapa ni mama shupavu. Akisema blue, hii ni blue. Hata kuambia koleo ni kijiko kikubwa kama wengine wanavyopita wadanganya mambo yako pale pale, atakwambia hili ni koleo sio kijiko kikubwa. Nina maana gani? Akisema nitafanya, nitakwenda kuwasemea, nitakwenda kuwasemea kweli. Mimi nimemwambia utakapopata ridhaa wakakuamini watu, ukienda kuwasemea kule ukiona hapaeleweki, mimi mwenyekiti wako nipo, ninaweza kwenda kwa mkuu wa mkoa, ninaweza kumuona kwa sababu nafasi ya kumuona ninayo. Nitaenda mpaka kitaeleweka. Unajua, ngoja nikuambie kitu. Sisi wakina mama tuna tabia moja. Mama akilitaka jambo lake inawezekana. Tuchukulie tu mfano mdogo kwenye familia. Mama anapoona familia haiendi sawa, anayeumiza kichwa ni mama, usiku halali. Baba anaweza akakoloma pale akatoa udenda. Samahani, wakina baba nao tunawapenda, ni kichwa cha familia, lakini mama hatalala mpaka kile kitu kimefanikiwa. Hivyo ndivyo tulivyoumbwa sisi wakina mama. Tunaweza jamani, hatuna bla bla nyingi. Usibabaike na yale maneno, mtu akasema maneno mpaka akavibrate akatikisika, ikitoka hapo hana alilolifanya. Lakini sisi tuna maneno machache, tuna vitendo. Nisimalize sana uono, ngoja nimkaribishe mgombea udiwani, mwanamama shupavu hodari aliyenyoka, akisema blue hii ni blue, hawezi kukwambia blue akakwambia ni njano wala nyeusi. Ngoja nimkaribishe nisimalize uhondo.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Rehema Huseni, ndio mgombea udiwani katika kata ya Buzilasoga. Kwa kweli mimi kama mgombea udiwani wa kata hii nimependa kupita mazingira haya tofauti tofauti kujua wananchi wa kata ya Buzilasoga wana changamoto zipi. Changamoto ni nyingi sana kiukweli, na zinaumiza, tena zinaumiza sana. Angalia kama hapa mazingira kama haya, kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wangu kwamba kweli miaka 62 watu wako hapa, kuna huduma muhimu ambazo zinatakiwa. Hata kama hawawezi au hatuwezi sisi kuzifanya, lakini tunaweza tukawalilia kwa sababu serikali inataka wawakilishi, na mimi ninaomba niwe mwakilishi wenu kupitia chama changu AAFP. Ninawaomba sana mnichague jamani siku hiyo. Mimi sitakuwa na mambo mengi, mimi nitakuwa kama mwakilishi wenu kuwasemea yale ambayo yameshashindikana, mmeyataka kwa muda mrefu hayajapatikana. Mmeomba vitu vingi lakini havikupatikana. Mimi sina uwezo wa kuvitenda, ila nitakuwa kama mwakilishi wenu. Nitakaa na nitapita kila sehemu ya kijiji, nitaongea na nyinyi wanakijiji wenzangu, tutayatekeleza haya. Mimi ninaomba tu kwa kweli siku hiyo ya tarehe 20 mjitokeze. Mimi ni Rehema Huseni, mje mnipigie kula, tuone tutafanya nini baada ya hapo. Yaani baada ya hapo tutakuwa tuna mambo mazuri sana kupitia chama changu cha AAFP. Kila siku mkija, mtu akija hapa, akifika hapa ndo inakuwa kama mfano. Jamani, hapa tunahitaji kuweka madaraja, daraja halijawahi kuwekwa hapa. Hii ni sehemu ndogo sana. Yaani ni sehemu ndogo sana ambayo haihitaji shida. Ni karavati kama mbili tu ambapo kwamba watu wapate huduma. Mfano kuna mzazi Kuna mgonjwa, yani kuna watu wazee hata hapa mtu hata watoto wadogo hapa kuvuka ni shida kwenda kupata huduma tofauti kwenda mbele. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni tabu. Kwa hiyo jamani, mimi ninaomba tu kwa kweli tarehe 20 mjitokeze kwa wingi, mje mnipigie kula kama mgombea wenu.
Asante sana. Tupo hapa katika kata hii ya Buzilasoga wilayani hapa Sengerema mkoani Mwanza. Tumefika eneo ambalo tumeshtushwa kidogo kuona mazingira sio rafiki. Kwa hiyo tutaka tujue wenyeji wa hapa wanazungumziaje hii shida ambayo iko katika eneo hili. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lucas Francis kutoka hapa Isomi.
Isomi.
Ndio.
Hebu tueleze ni shida gani ambazo mnazipata haswa wakati huu ambao maji ni mengi na watu hawawezi kuvuka katika eneo hili?
Tuna shida sana kwa sababu sasa hivi sisi wafanyabiashara tunakosa amani kwa sababu tupiti, biashara zetu ni ngumu. Changamoto ya sukari ni ngumu, hayapiti yoyote kwa hilo mahindi yote yani yako bei yani ya chini sana kwa sababu wakulima hatuna haki.
Unasema wakulima hamna haki, mkiwa na maana gani?
Biashara yetu haiendi kwa wakati kwa sababu njia ni mbovu, hakuna gari ya kupita.
Kwa hiyo njia kuwa mbovu na miundombinu kuwa mibovu inasababisha wale wanunuzi kuto kufika kwa sababu ya miundombinu sio mizuri.
Ndio.
Kwa hiyo nini wito wako kwa serikali?
Naomba tu tumpigie kura ili kusudi tupate mwongozo kamili wa kuwa gari zifike na biashara yetu ende salama.
Kwa hiyo tunaamini tukimpigia kura mgombea wa chama cha wakulima haya mambo yatakwenda vizuri.
Ndio.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante sana. Naitwa Yusuf Lai, mwenyekiti wa vijana wa chama cha AFP Taifa. Leo tupo kwenye harakati hizi za kwenda kumnadi mgombea wetu wa udiwani wa kata hii ya Buzilasoga iliyopo hapa Sengerema mkoani Mwanza. Sasa wakati tunaelekea maeneo ambayo tunaenda kuandaa mkutano na kuzungumza na wananchi, tumefika hapa eneo dogo sana. Kwa kweli imetusikitisha sana sisi kama viongozi. Tunaona kwamba watu ambao tumewaamini kwa muda mrefu wameshindwa kufanya ile huduma ambayo watu wamewaweka. Leo unaona eneo kama hili, eneo ambalo ukiangalia ukipima ni si zaidi ya mita 3, 4 mpaka 5 ambayo tunaweza kuweka kidaraja fulani ambacho kikawa kinaunganisha upande wa pili na upande huu mwingine, ili watu kufanya huduma zao kwa ajili ya kupita na kufanya shughuli zao nyingine za kitaifa. Lakini unakuta kwamba eneo hili ni dogo, lakini bado waliokuwa kwenye mamlaka wameshindwa kufanya yale maboresho au matengenezo ambayo yatafanya sasa watu waendelee kufanya shughuli zao, lakini wagonjwa wanapopata shida za afya zao kukimbizwa haraka maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kupata huduma ya afya. Sasa sisi wito wetu ni nini? Wito wetu kwa wananchi ni kwamba ni wakati sahihi umefika sasa wa kufanya mabadiliko ya kweli, na mabadiliko ya kweli ni kumchagua mgombea wa udiwani wa chama cha AFP, chama cha wakulima, ambaye sisi kama viongozi wake tutamsukuma na kumsimamia katika kuleta maendeleo ndani ya kata yetu. Kwa kweli hii hali ni hali ambayo imetuchosha sana, na tuambie wenye mamlaka, hata wenzetu ambao wanaonekana wao na nguvu kubwa, basi waone namna ya kuweka viongozi ambao wanapopata nafasi ya kushinda basi watekeleze haya majukumu. Lakini sasa imekuwa sasa wenzetu nakuta hata akiwekwa jiwe atashinda. Ndio matatizo yake ndo haya. Manake kama unashindwa kutengeneza eneo kama hili, manake kiongozi aliyekuwepo ni sawa na jiwe tu. Kwa sababu angekuwa kiongozi ambaye ni binadamu, ambaye ana damu, nyama na mifupa, angeguswa na angesemea kwenye halmashauri, na leo serikali ingeweza kuweka mambo sawa. Kwa hiyo niwaombe wananchi tarehe 20 msifanye makosa. Asubuhi na mapema fikeni kwenye vyumba vya kupigia kura. Mgombea wetu wa chama cha wakulima namba yake ni 1. Yaani ukifika tu chumba cha kwanza, weka tiki yako, ingiza kwenye sanduku, ondoka zako. Ukifanya hivyo utakuwa umeleta maendeleo ndani ya kata yako ya Buzilasoga. Asante sana.